Mvutano mkali umeibuka kati ya wakili wa Chadema Peter Kibatala na mleta maombi namba 11 Hawa Mwaifunga kuhusu ajenda za kikao cha Baraza Kuu la Chadema kilichofanyika tarehe 11 Mei mwaka 2022. Ni katika kesi namba 36 mkwaju 2022 iliyofunguliwa na wabunge viti maalum 19 kupinga kufukuzwa ndani ya chama hicho, wakidai uamuzi wa Chadema haukuwa halali kwa kuwa hakupewa nafasi ya kusikilizwa. Mvutano huo umeibuka leo Alhamisi tarehe 3 Novemba mwaka 2022 katika Mahakama Kuu Masjala Kuu jijini Dar es Salaam mbele ya Jaji Cyprian Mkeha, baada ya wakili Kibatala kumuuliza Hawa kama alipewa nafasi ya kusema chochote katika kikao cha baraza hilo, ambapo mbunge huyo viti maalumu alikataa kujibu kwa kunukuu ajenda za baraza hilo na kujibu kulingana na hati yake ya kiapo, akidai nafasi aliyopewa ni ya kuomba msamaha na si kusema chochote. Mahojiano yao yalikuwa kama ifuatavyo. Kibatala alianza kusema hivi: ni kweli ama si kweli ajenda hizo zinaonyesha ulipewa nafasi ya kusema chochote baada ya katibu mkuu kuwasilisha taarifa kwa niaba ya kamati kuu? Ni kweli nafasi hiyo mlipewa? Shahidi akajibu, hilo swali silielewi, jitahidi mpaka nielewe swali. Kibatala akaendelea, ni kweli ama si kweli hizo minutes zinaonyesha nafasi ya wewe kusema chochote ilitolewa kabla ya wajumbe hawajapiga kura? Shahidi akajibu, nafasi ya kuapologize ndiyo nilipewa kabla ya wajumbe kupiga kura. Jaji akaingilia kati, jibu swali. Shahidi akajibu, ananilazimisha kusema anachotaka. Mimi sikupewa nafasi ya kusema chochote, nilipewa nafasi ya kuapologize. Jaji akaendelea, kwa namna hiyo hamtakaa muelewane, lazima tusonge mbele. Msimamo wako, akamtaja Kibatala, walipewa nafasi ya kusema chochote kabla ya uamuzi kutolewa. Yeye Hawa msimamo wake chochote kilichotokea ni kupewa nafasi ya kuapologize. Kibatala akazungumza, wala sina msimamo, namuuliza kwa mujibu wa minutes na sio msimamo wangu. Ni kweli nafasi hiyo ilitolewa? Shahidi akajibu, kwa mujibu wa kiapo changu, nafasi iliyotolewa kwangu ni kuapologize. Kutokana na mvutano huo, Jaji Mkeha alimtaka shahidi ajibu swali kama anavyoulizwa, kwa kuwa mawakili wake watapata nafasi ya kumuuliza maswali ya ufafanuzi. Shahidi anadai wakili Kibatala alimpania. Kutokana na mvutano huo kudumu kwa dakika kadhaa, Jaji Mkeha aliwahoji kwa nini wanakuwa wagomvi, ambapo Hawa alidai wakili Kibatala alimpania. Jaji hapa anazungumza, anasema hivi: leo mbona mnakuwa wagomvi sana? Shahidi anajibu, wakili alinipania. Jaji akauliza, na wewe umempania pia? Shahidi akajibu, na mimi nikampania. Hata hivyo, wakili Kibatala amemaliza kumhoji maswali ya dodoso Hawa kuhusu malalamiko yake ya kufukuzwa Chadema kinyume cha sheria. Kesi hiyo imeahirishwa kwa muda wa saa moja, kisha ikirejea Hawa ataanza kuhojiwa maswali ya ufafanuzi na wakili wake. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata mwendelezo wa kesi hii namna inavyoendelea huko mahakamani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.